Wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga ambao wako nchini Botswana kwa mchezo wao wa marudiano dhidi ya Township Rollers ya huko wamejizatiti kupindua matokeo na kupata ushindi muhimu ili wasonge mbele katika hatua ya makundi. Mwakilishi mwingine wa Mshika Mshika Viwanjani Musa Kawambwa yuko jijini Gaborone na amepata nafasi ya kuongea na meneja wa timu hiyo kuhusu maendeleo ya timu na kambi nzima kwa ujumla.
Wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa, wachezaji idadi yao ni 20, wachezaji wote wako salama. Tumefanya mazoezi jana kwenye academy moja nje kidogo ya mji ambao kuna uwanja wa nyasi za kawaida, kwa sababu unajua Jumamosi tunaenda kucheza kwenye nyasi za kawaida. Kwa hiyo leo mwalimu alihitaji tucheze kwenye nyasi za kawaida, tukapata huo uwanja kwenye academy moja huko nje kidogo. Tumefanya na wachezaji wote wako salama, hakuna majeruhi yoyote, au ambao walikuwa na majeraha madogo madogo wamemaliza majeraha na wanaendelea vizuri, wako tayari kwa mchezo.
Sapoti nayo kwa takwimu inaonyesha Botswana ina Watanzania wengi sana ambao wanaishi hapa kwa ajili ya kazi mbalimbali. Vipi, mmeshapata sapoti yoyote kutoka kwa Watanzania ambao wanaishi hapa toka mlivyofika, kwa sababu mmefika mapema wakati mechi yenyewe ni Jumamosi?
Kwa kweli tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna hii safari na bahati. Watanzania wanatupa support hapa ambao wanaishi. Kuna chama cha Watanzania ambao wanaishi hapa, mwenyekiti wao anatupa support kila wakati, anakuja. Na jana tumepata bahati ya kutembelewa na balozi wetu ambaye anawakilisha nchi za ukanda huu, South Africa, Botswana, Namibia na Lesotho. Alikuja kwa kikazi hapa Gaborone, lakini akaona asirudi South Africa mpaka atuone. Kwa hiyo akaja, tukaongea naye, akatupa nasaha, akaongea na wachezaji, akatupa nasaha tujione kwamba tumepoteza mechi ya kwanza, lakini lolote linaweza kutokea Jumamosi. Akawapa hamasa vijana na vijana wamepokea hamasa zake.
Huyo ni meneja wa kikosi cha Young Africans Hafidh Saleh, ambaye kama ulivyoweza kumsikia hapa kwamba kikosi kipo katika hali nzuri, lakini kesho tutajiunga nao katika mazoezi pale kuweza kuona maandalizi ya mwisho kabisa. Kama unavyofahamu, timu ambayo ni mgeni inapewa kufanya mazoezi katika uwanja husika masaa 24 kabla ya mechi yenyewe. Utapata wapi uondo huo? Ni hapa hapa kupitia Azam TV pamoja na 107.3 UFM pamoja pia na social media zote za Azam TV. Endelea kuangalia, tutakuwa tunakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa Gaborone nchini Botswana. Mimi ni Musa Kawambwa, Azam TV.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.